بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia dhulmul azwaji, kuwadhulumu waume au kuwadhulumu wanaume. Hii ndio itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala, kwani ni ahadi yangu katika Ijumaa iliyopita, baada ya kuangalia dhulmu zaujat, kuwadhulumu wake au kuwadhulumu wanawake, nikaazimia na kukusudia khutba inayofuata insha Allah nitakuja kuzungumzia dhulmul azwaji, kuwadhulumu waume au kuwadhulumu wanaume. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, inna kulla insanin aqilin, hakika kila mwanadamu mwenye akili, la yuhibbu an yadhlimahu ahadu, hapendi kudhulumiwa na mtu yoyote, au bimani haqqin lahu, au kwenda kunyimwa haki yake. Mwanadamu yoyote ambaye ana akili timamu, yupo sawa, hayupo tayari kudhulumiwa wala hayupo tayari kwenda kunyimwa haki yake. Wa inna min anwa'i dhulmi khatara, na hakika miongoni mwa sampuli za dhulma ambazo ni hatari kwa huyu mwanadamu, wa a'maqiha athara, na madhara yake na athari yake ni mbaya zaidi kwa mwanadamu. Dhulmu zaujati li zawjiha, ni pale mwanamke anapokwenda kumdhulumu mume wake. Hii ni dhulma mbaya ambayo ipo kwa mwanamke kama huyu. Ikhwata liman, Ndugu zangu katika imani, inna nnasa kad i'tadu an yasma'u alhaditha an dhulmi alazwaji lizawjatihim, hakika watu wamezoea kusikia mawaidha, mazungumzo yanayohusiana na wanaume kuwadhulumu wanawake. Wa qalla an yasma'u an dhulmi zawjati lilazwaj, na ni kwa uchache watu hao kwenda kusikia dhulma ya wanawake kuwadhulumu wanaume. Wadhalika, na hilo likathrati dhulmi alazwaji lizaujatihim, ni kwa sababu kupatikaniwa kwa wingi wanaume kwenda kuwadhulumu wanawake. Bisababi quwwatihim, na hii yote ni kwa sababu wanaume wanawadhulumu wale wanawake kwa zile nguvu zao walizopewa na Allah jalla fi'ula. Lakini alhaqiqata, lakini ukweli ulioko, anna hunaka zaujatin, wapo wale wanawake walioolewa, yadhlimna azwajan dhulman kathira, wanawadhulumu waume zao dhulma ambayo ni nyingi. Fakam min zawjin dhaqat alayhi alhayatu bisababi dhulmi zawjatihi, ni waume wangapi ambao maisha yao yamekuwa ni ya dhiki, maisha yao yamekuwa ni ya tabu kwa sababu ya kudhulumiwa na wake zao. Ni wanaume wangapi leo ambao maisha yao wanaungaunga kwa sasa, wanasuasua kwa sasa? Ukiangalia chanzo na chachu ya yale matatizo ya wanaume wale ni ile dhulma ambayo mwanamke anakwenda kumfanyia mume wake. Wa kam min zawjin, na ni waume wangapi lam yaud yutiqu albaqaa fi baitihi, hawezi kubaki ndani ya nyumba yake, bali yabqa ba'idan anhu, bali anabaki mbali na nyumba yake. Yakhruju minhu sabahan wa zawjatuhu naimatun, anatoka asubuhi ikiwa amemwacha mke wake amelala. Wayaudu masaan wa hiya kadhalik, na anarudi kipindi cha jioni hali ya kuwa mke wake amelala. Asubuhi akiondoka anarauka, anamwacha mke wake ikiwa bado yupo kwenye kitanda hajaamka. Na akirudi jioni pia anakuja kipindi ambacho anajua sasa hivi bila shaka mke wangu amelala. Wasababu dhulmuha lahu, na yote hii sababu ni yule mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake. Na haya tunayaona ni mifano ambayo ipo hai. Wakati mmoja nikiwa masomoni, kipindi cha saa 4 saa 5 usiku, tunawakuta wazee mvi zimejaa vichwani, wanacheza dumna au wanacheza lile draft. Sisi ni vijana ambao tunatarajia kuoa wakati wa baadaye, tukataka kujua kwa nini hawa wazee mpaka sasa mida ya saa 4 saa 5 wapo nje na familia zao zipo kwenye majumba yao. Baada ya kuwauliza wale wazee, walisema kuweni muyaone, kuweni muyaone. Ina maana ya kwamba katika ndoa na katika maisha ya ndoa kuna matatizo na kuna balaa, japokuwa kuna raha yake. Na ndiyo maana inafikia mahala mwanamume kuikwepa na kuikimbia ile balaa ya mke wake, anarauka asubuhi mapema, anamwacha mke wake amelala, huyo anakwenda kwenye mihangaiko yake. Anaotea kipindi cha jioni saa 3, saa 4, saa 5, anakwenda kuwagongea watoto wake kwenye madirisha, akijua bila shaka Sasa hivi mke wangu amelala, sitosumbuka na maswali mengi wala sitoambiwa mashtaka mengi ndani ya nyumba. Wa kam min zawjin madha ila tariqi lharami wa huwa ghairu raghibin fihi, na ni waume wangapi leo wanakwenda katika njia za haramu na ili hali hawako tayari kuifanya ile haramu. Ni wanaume wangapi leo? Wasababu, na sababu iliyoko, zaujatuhu dhalimatu lahu, ni yule mke wake ambaye anayemdhulumu yule ambaye ni mwanamume. Leo ikiwa mathalan mwanamke ndani ya nyumba yake mahitaji yake ni makubwa zaidi kwa huyu ambaye ni mume wake, na ili hali mume wake fedha yake ni ndogo kulingana na pato analolipata kupitia kazi yake, mwanamke yule ikawa anahitaji maisha ambayo ni ya juu, maisha ambayo wanaishi majirani zake, maisha ambayo wanaishi marafiki zake. Bila shaka hii itamsukuma yule mwanamume kwenda kufanya kazi iliyokuwa ni ya haramu. Anaweza kuingia kwenye ujambazi, anaweza kuingia kuuza madawa ya kulevya, ili mradi apate fedha ambayo itakidhi mahitaji ya yule mke wake, ili aweze kunyamaza yule mwanamke kusema mle ndani ya nyumba, ili na yeye aweze kuipata amani ndani ya nyumba. Ni wanaume wangapi wameingia kwenye kazi za haramu, kisa ni wake zao tu? Lakini pia ni waume wangapi wameingia katika upande wa zinaa? Yote hii ni sababu ya yule mke wake kule ndani ya nyumba. Kila mwanamume anapomhitaji yule mwanamke, anamuwekea mipaka, anamuwekea uzito katika tendo la ndoa. Inafikia mahala yule mwanamume anakwenda kwenye njia ya zinaa. Kwa nini? Ili kwa ajili ya kwenda kukidhi zile shahawa zake. Nani aliyesababisha? Ni yule mke wake. Wa kam min zawjin, na ni waume wangapi, idha jalasta ma'ahu, pindi unapokaa naye yule mwanamume, yatanafasu anfasa almalali, huwa anahema muhemo wa mtu ambaye aliyechoka. Yani ukikaa naye tu, kabla haujazungumza naye, kule kuhema kwake, anahema muhemo ambao kwamba ni wa mtu ambaye aliyechoka, kama aliyefanya kazi ngumu na aliyefanya kazi ambayo kwamba ni nzito. Hii yote ni kwa sababu gani? Hinama yashku ilaika, ni pindi anapokushtakia wewe, min dhulmi zaujatihi, kutokamana na ile dhulma anayofanyiwa na mke wake, hususan idha kanat akthara minhu mala, anapokuwa yule mwanamke ana mali nyingi kuliko yule mwanamume, au a'la jahan, au yuko na cheo cha juu kuliko yule mwanamume. Ni wanaume wangapi leo wananyanyaswa? Ni wanaume wangapi leo wanadhalilishwa na wake zao? Sababu yule mwanamke akiweka mshahara wake mezani na mwanamume akaweka mshahara wake mezani, mwanamke mshahara unasoma 150,000, mwanamke yuko juu zaidi, na huyu mwanamume mshahara wake ni 20,000 30,000. Hebu angalia hiyo gapu ambayo ipo hapo. Mwanamke 150,000 Kenya money, eh? Na huyu ambaye ni mwanamume 20,000 30,000. Sasa huyu mwanamke ataacha kumdharau mume wake kweli? Na sheria bado imekubana we mwanamume unatakiwa uangalie nyumba yako kwa kila kitu, si mwanamke. Ile pesa haikuhusu. Wasomeshe watoto, wavishe watoto, walishe watoto, wape makazi yaliyokuwa mazuri watoto, Wakiumwa uwapeleke hospitali nzuri. Ni wewe kupitia ile elfu yako 20 ama 30. Yule mwanamke akitoa kiasi kidogo katika fedha yake ni huruma yake kwako wewe mume wake, lakini hakuna hata siku moja sheria itakuruhusu kwa hali yako ilivyokuwa dhaifu umbane yule mwanamke, bwana wewe fedha si unayo bwana, nisaidie unawapeleke watoto hospitali nikalipie school fees. Anakwambia hii ni ya kwangu, haikuhusu, na wala hana dhambi. Sasa leo ni wanaume wangapi wananyanyaswa na wake zao kwa sababu tu yule mwanamke yuko na mali kumliko yeye? Na vijana wengi wanapenda bure, wanapenda bwerere, na hii bure inaua. Focus, utafute mali yako na wewe. Lakini leo wewe hufanyi kazi kwa bidii ukatafuta mali, wahitaji yale mashuga mami yale ili uje uoe na wewe ukafaidike na ile mali. Ndiyo pale unakwenda kupitia mazonge na madhalili. Vipi? Umekaa unaangalia TV, mwanamke ametoka kazini pale, anakukuta waangalia TV, anakuambia kazi yako ni kuangalia TV tu. Wanaume wenzako wanatafuta pesa huko nje, we kazi yako ni kukaa na kuangalia TV tu na kutia mimba tu basi, we ndo unajua hivyo. Ni tusi sio tusi hilo? Mwanamke yuko na gari, we wajua kuendesha gari, wachukua gari, si wajua ni la mke wangu eh? Wacha niondoke na hili gari nikafanye mambo yangu. Wachukua funguo pale, kama ni kwenye dressing table, kama katika meza. Baada ya kutoka tu mwanamke akufuata nyuma. Haya, vipi, mbona nakuona una funguo ya gari? Kidogo leo nataka kuwatembelea marafiki zangu niwasalimie. Kwa gari gani? Si hili hapa, ni la kwako. Ngoja ununue la kwako. Sikudhalilika huko. Lakini leo ukiwaangalia wanaume wanang'ang'ana, wanatafuta wanawake wenye nini? Wenye pesa. Ukiwa tayari kudhalilika, ukiwa tayari kudharauliwa, basi oa. Na wala simaanishi wanawake wote eti wapo hivyo, lakini asilimia kubwa ya wanawake wapo hivi ninavyosema. Anapopata tu ile mali huwa anatokea kumdharau sana mume wake. Fakad nafida sabruhu. Sasa inafikia mahala yale madhalili anayoyapitia mwanamume ndani ya nyumba mpaka subra yake imefika kikomo, sasa imefika mwisho. Waqtamma sadruhu, na kifua chake kinazongwa na mawazo na fikra mbalimbali. Wadaka dhar'an bihayatihi ma'aha, na maisha yake yanakuwa ni ya dhiki na tabu anapoishi na yule mwanamke. Wa huwa fi tilka alhali albaisati, mwanamume huyo ataendelea kubaki kwenye hiyo hali mbovu na mbaya. La yastati'u salamata min dhulmiha fayas'adu, hawezi kusalimika na dhulma ya huyo mwanamke, angalau na yeye aseme siku moja napata furaha ya ndoa, furaha ya maisha. Hakuna. Wala yakdiru ala talaqiha fayastarihu, wala hawezi kumpa divorce, talaka, angalau na yeye astarehe, apumzike na yale madhalili anayopitia kwa mkewe. Kwa nini? Katika fikra na mawazo, nikimwacha huyu mwanamke kuna wajanja na wao watakuja kumchukua, mimi nitakuwa kwenye maisha mabovu, wenzangu watakwenda kufaidika na fedha zake. Ndugu yangu katika imani, heri kula ugali kwa amani ukiwa masikini kuliko kula wali ukiwa vitani. Pesa zipo, sio za kwako. Unapitia manyonge na madhalili ndani ya nyumba ya mwanamke kama yule, na ukizingatia pengine ulikuja na nguo zako tu za kuhesabu. Shehe, mwanamke siku amekasirika, chukua kijibegi ahesabu zile nguo zako, anazitia mle ndani, nje kazitupa. Mbona tena mke wangu yamekuwa haya, wanidhalilisha mke wangu. Wajidhalilisha mwenyewe. Chukua bagi lako uondoke, ulikuja na nini hapa? Au mwingine anakuambia hebu angalia hapa ndani, kama kuna kitu unahisi cha kupendeza chukua, nimekupa sadaka ukatumia huko mbele. Si madhalili haya Sheikh? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hunaka madhahirun Tunabbiukum an dhulmi ba'dhi zawjati li azwajihinna. Kuna mambo ambayo yatatuwekea wazi na kutubainishia zile dhulma za baadhi ya wanawake ambao wanawadhulumu waume zao. Bado sijaingia kwenye hutuba yangu, ndio naingia sasa kwenye hutuba. Wa min dhalika, na miongoni mwa dhulma hizo, awalan, ya kwanza, isyanuha lahu, ni yule mwanamke anapoamua kumuasi mume wake. Watamanuha an ta'atiha lahu fil ma'ruf, na kujizuia yule mwanamke kumtii yule mwanamume katika yale mambo ambayo ni ya kisheria. Hii ni dhulma. Mwanamke anapomuasi mume wake akakataa kumtii katika yale mambo ambayo ni ya kisheria, huyu mwanamke ajue anafanya dhulma dhidi ya mume wake. Wa mantiqul adli yaqul, mantiki ya uadilifu inasema hivi: inna zawjata, hakika ya mke, ma'muratun bi ta'ati zawjiha, ameamrishwa amtii mume wake, wasa'i fi maradhihi, na ayafanye yale ya kumridhisha mume wake, min ghairi ma'siyatin lillah, pasi na kumuasi Allah jalla fi ula. Hiyo ndiyo kanuni na hayo ndiyo maneno ya watu wenye hikima na akili. Mwanamke anatakiwa amtii mume wake na kuyafanya yale ya kumridhisha mume wake, maadamu tu yale mambo hayakuwa ni mambo ya kumuasi nani? Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hii ni aya maarufa lada nnas, hii ni aya ambayo inafahamika kwa watu wote, si wanawake si wanaume. Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 34. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lau kuntu amiran ahadan, lau ningekuwa na uwezo mimi Muhammad kumuamrisha mtu mwingine, ayasjuda li ahadin, amsujudia asiyekuwa Allah, la amartu almar'ata, hakika mimi Muhammadi ningemuamrisha mwanamke antasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ule ubora na zile fadhila na lile jukumu alilopewa mwanamume juu ya yule mwanamke. Lakini maskini ya Mungu, ma'al asafi shadid, wanawake hadithi hii ni kama hawaioni au ni kama hawaijui, ya kwamba mwanamume ana hadhi kubwa mbele yake, na lau kama mtume ana uwezo wa kuamrisha asujudiwe kinyume na Allah, basi mwanamke ingeamrishwa amsujudie mume wake. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2140. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5294. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Tukienda jambo la pili, wa min madahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha huyu mwanamke kumdhulumu mume wake, taklifuhu minan nafaqati fawqa taqatihi, ni pale mwanamke anapokwenda kumlazimisha mume wake kusimamia majukumu ya nyumba yake kinyume ya uwezo wake.
Wanawake wengi hii wapo nayo. Mwanamume mshahara wake maskini ya Mungu ni mdogo. Mwanamke anatakiwa autambue mshahara wa mume wake, lakini ni kama kwamba haoni ile hali ya mume wake. Mke wa jirani akivaa nguo mpya na yeye anahitaji nguo mpya. Mke wa jirani kabadilisha makochi mapya, kama mnavyosema Nairobi, viti vipya, na yeye anahitaji viti vipya, wakati mume wake hali yake ni dhofu la hali, hali yake ni ya chini. Sasa mwanamke anapokwenda kumkalifisha na kumpa uzito mume wake, matumizi yake yawe juu kuliko ya uwezo wake, ajue mwanamke huyu anamdhulumu yule mume wake ndani ya nyumba. Fakad kallafa Allahu zawja bin nafaqati ala zawjatihi, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa jukumu huyu mwanamume la kwenda kumsimamia yule ambaye ni mke wake katika upande wa nini? Fi mat'amiha, katika upande wa chakula, wa mashrabiha, na upande wa kunywa kwake yule mwanamke, wa malbasiha, na kuvaa kwake, wa maskaniha, na sehemu yake ya kuishi, wasairi shuuniha, na zote zile shughuli zake mwanamke amesimamiwa na yule ambaye ni mwanamume. Hiyo inajulikana wala halipingwi na yoyote. Walakinahu jalla wa ala, na lakini Mwenyezi Mungu aliyetukuka, jaala dhalika, amelijalia hilo la mwanamume kumsimamia mke wake, ma yutiku zauji au fi hududi ma yutiku zauji, ni katika mipaka ambayo yule mwanamume anaweza. Sio kwamba eti umeambiwa usimamie, hili ni jukumu lako bwana. Hata mashekhe wanasema hivyo, hadithi zinasema hivyo, Qur'ani inasema hivyo bwana. Kwa nini hutaki kunitimiza? Lakini angalia, yule mwanamume anatakiwa jukumu lake kukusimamia wewe ni kwa kadiri ya uwezo aliopewa na nani? Allah jalla fi'ala. Sio maneno yangu haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na asimamie nyumba yake na ahudumie nyumba yake yule mwanamume mwenye uwezo kwa kadiri ya uwezo aliopewa na Allah. Ikiwa fedha yako ni nzuri, ikiwa mathalan uchumi wako ni mzuri, kinachotakiwa usimamie ile familia yako kwa kadiri ya uwezo ambao kwamba Allah jalla fi'ula amekuwezesha katika kuisimamia ile familia yako, na wala sio kuikalifisha ile familia yako. Hilo ni jambo ambalo ni la makosa ambalo baadhi ya wanawake wanalifanya kwa waume zao. Haya ni makosa, wapenzi katika imani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake itakuwa ni finyo, riziki yake itakuwa ni ndogo, faliyunfiq mimma atahu Allah, basi na atoe kwa kile alichopewa na Allah. Ikiwa riziki yako ni ndogo, Sheikh, ikiwa pato lako ni la chini, watakiwa uisimamie familia yako kwa kadri ya ule uwezo ambao Allah jalla fi'ula amekujalia wewe ambaye ni mwanamume. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Leo umepata uwezo, mke wako na familia yako kula nyama, kula pilau, waletee. Kesho umepata ni ugali, waletee shekhe. Kesho kutwa umepata ni maharagwe, waletee. Na yule mwanamke anatakiwa afanye nini? Aridhike.
Akinai, atosheke. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya ule uzito anaopitia mwanamke ndani ya nyumba wepesi. Ipo siku yule mwanamume mambo yake yatakuja kunyooka, yatakuwa marahisi, na yeye basi awe anampa moyo yule mume wake ya kwamba leo mume wangu umekosa, lakini insha Allah nina imani ipo siku yako Mwenyezi Mungu atakupa, na siku sahihi ni ile anayoitaka Allah jalla fi'ula. Ikifika Allah atakupa na utapata. Lakini asiwe yule mwanamke wa kumkatisha tamaa mume wake. Saa zote anampa maneno machafu, anampa maneno mabaya. Hii itakuwa sio sawa kwa mwanamke kama yule. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 7. Wa an Muawiyata al-Kushairi qala, kutoka kwa Muawiya al-Kushairi amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Qala, mtume akasema, antutimaha idha ta'imta, ni umlishe yule mwanamke chakula pindi we mwanamume unapokula na kushiba. Maana yake kile chakula ambacho kiko ndani ya uwezo wa mwanamume anachokula akashiba, ndicho chakula hicho hicho anatakiwa amlishe yule mke wake ili aweze kushiba. Lakini leo maal asafi shadid, utakuta baadhi ya sisi wanaume shekhe, mtu anamuacha mke wake na wanawe wanakula ugali sukuma huko, yeye yuko hoteli amekaa, anapiga kama ni biriani yake, ni pilau yake, anapiga kama ni chapati na mijinyama yake. Akija nyumbani ameshiba, kazi ni kuteuka tu. Akiletewa ule ugali na sukuma wiki, vipi mume wangu, haya chakula ndio hichi. Leo naona kama sijisikii kula. Una nini? Ah, basi tu leo naona siko sawa. Kumbe anawaramba kisogo, jamaa ashashiba huko. Hii itakuwa sio haki, itakuwa sio sawa. Kile chakula ambacho unachokula wewe na kushiba ndicho chakula ambacho unatakiwa umlishe nani? Yule mke wako na wanao ndani ya nyumba. Wataksuha idha ktasaita, na umvishe mavazi yaliyokuwa mazuri pindi wewe unapovaa. Yale mavazi ambayo ni ya thamani unayoyavaa wewe, basi na yule mwanamke na yeye umnunulie mavazi ya thamani. Sio mwanamke anahangaika na vijinguo vimechanika, vimechoka. Hata siku ukimwambia mke wangu leo naomba tukatembelee familia nyumbani, jitayarishe tutoke, mwanamke yule maskini hana nguo ya kufanya nini, ya kuvaa. Shekhe, wajua mwanamke ni kama mtoto, si watukani ya jamaa, lakini mwanamke ni kama mtoto katika kuhudumiwa. Yule mtoto wewe muangalie, kuna mavazi ambayo ametengewa ya kuchezea na kuna mavazi ambayo yamewekwa ni ya safari au ya jambo ambalo kwamba linakwenda kufanyika, linakuja wageni mbalimbali. Ni kweli sio kweli? Na yule mwanamke pia anatakiwa awe na nguo zake za pale ndani ya nyumba, kupika, kufanya maandalizi yake, kufanya usafi. Lakini siku ambayo anatoka, akiingia pale kwenye dressing table, taulatu tajmil, akivipiga vile vyombo mpaka we mwenyewe ukitembea na yule mwanamke unakuwa na wasiwasi, nitaibiwa nini hapa? Hebu pita huku mbele twende hapa. Lakini leo mwanamke amevaa madera yamechoka, akitoka mwenyewe amejimaliza, amejipamba kwenye dressing table, akija mbele yako pale, sasa ndio umevaa nini hivi? Na yeye mwenyewe anaona ndio kamaliza kwenye sanduku, kila nguo ameiona haifai, hiyo ndio inafaa. Sasa alaumiwe nani? Wakulaumiwa ni wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wataksuha idha ktasaita, na umvishe huyo mwanamke pindi wewe unapovaa, yani mavazi ya thamani pia na yeye anatakiwa ayavae. Wala tadribi alwajha, Na wala usimpige sehemu ya usoni. Sisi ni wanadamu, kuna wakati tunapishana, kuna wakati tunagombana ndani ya nyumba. Sasa yawezekana bahati mbaya mkono ukakutoka. Basi ikiwa mathalani ule mkono utatoka kumpiga yule mwanamke, la tadribil wajha, usijaribu kumpiga uso wake, kwa sababu huu uso una thamani kubwa amama Allah subhanahu wa ta'ala. Uso ndio paji ambalo kwamba linalowekwa kwenye nini? Kwenye ardhi kumsujudia nani? Allah jalla fi ula. Lakini pia uso ni sehemu ya uzuri wa nani? Wa yule mwanamke. Kwa nini unampiga usoni? La tadribil wajha, usimpige usoni. Wala tuqabbih, na wala usimfedheheshe, usimuaibishe kumwambia mke wangu una sura mbovu. Kwani alokuchagulia kumwoa nani? Si ni wewe mwenyewe? Mlikutana huko, mkatongozana huko, baada ya kukubaliana ukapeleka wazee wakaenda kuzungumza, baada ya kuzungumza ukaja ukajibiwa, ukapeleka vilivyotakiwa, tarehe harusi ikapangwa, mukaoana, mkasherehekea. Leo mwanamke ashazaa wawili, watoto watatu, uso umeanza kidogo kukunjana kunjana. We kazi yako ukikaa, hata mwenyewe akijipamba, heri hata huyo nyani akiingia kwenye dressing table akijipaka hayo mapako pako uliopaka anapendeza. We mtihani mtupu. Mimi naona nitakupandisha cheo wewe. Unajua maana ya kumpandisha mwanamke cheo? Kumpandisha cheo maana yake ni kumuolelea mke mwingine. Yeye atakuwa mke mkubwa, alafu yule mwingine atakuwa mke mdogo. Itakuwa yeye yuko na cheo. Wanawake hawapendi kulisikia hili neno. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala tuqabbih, wala usimfanye kwamba uso wake ni mbaya. Wala tahjur illa fil baiti, na wala usimuhame huyo mwanamke isipokuwa ndani ya nyumba ile ambayo kwamba unayoishi nayo yule mwanamke. Hii hadithi upande mwingine inaelezea zile hatua ambazo kwamba mwanamume anatakiwa azichukue pindi anapokosana na nani? Na mke wake. Tulielezea katika Ijumaa iliyopita, unapokosana na mke wako hamuelewani, mpe mawaidha. Hakukuelewa, muhame kwenye kitanda. Ndio hapa unaambiwa usimuhame isipokuwa wapi? Kwenye ile nyumba. Lakini leo baadhi ya sisi wanaume anaona kumkomoa mke wake, anaona kwamba kumtia adabu mke wake, wacha nikalale kwetu, yani kwa baba yangu na mama yangu. Anamwachia yule mke wake nyumba, analala yeye na wanawe kule, jumba lote lile. Jamaa anapiga huko siku mbili siku tatu, eti amemuhama mke wake. Inna lillah. Ni mazingira gani unayatengeneza kwa huyu mke wako? Ni mazingira mabaya. Je, unajua utakapotoka ni nani ambaye atakuja kukava nafasi yako? Kwa sababu mwanamke wakati mwingine yuko tayari kujidhalilisha mwili wake ampe mtu mwingine, lengo anahisi ya kwamba anakukomoa wewe ulomkimbia, kumbe anajidhalilisha mwenyewe tu. Baadhi ya wanawake wako hivyo, shehe, siingii sana upande huu. Kwa hiyo wala tahjur illa fil bait, wala usimuhame yule mwanamke isipokuwa umuhame katika ile nyumba. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1850. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2142. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, Ningependa tuangalie jambo la mwisho katika Ijumaa yetu ya leo, kwa sababu bado khutba inaendelea insha Allahu taala. Wa min madhahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha huyu mwanamke kumdhulumu mume wake, adamu istijabatiha lahu ila alfirashi, ni pale mwanamke anapokataa kujibu mwito wa mume wake wakati anamuita kwa ajili ya tendo la ndoa, min ghairi mani'in shar'iyyin, pasi na mwanamke kuwa na kizuizi ambacho ni cha kisheria, au sihiyin, au kizuizi cha kiafya, yamna'u min almuasharati, ambacho kinamzuia asiende kufanya tendo la ndoa na yule mume wake. Dharura ipo katika Uislamu ya jamaa. Ikiwa mwanamke mathalan yupo hedhini au yupo kwenye damu ya uzazi au ni mgonjwa, hii inajulikana wazi ya kwamba yule mwanamke itakuwa moja kwa moja huwezi kukutana naye kwa sababu yuko na dharura ya kisheria. Lakini tunamzungumzia mwanamke ambaye hayupo hedhini, hayupo kwenye damu ya uzazi, wala si mgonjwa, lakini mume wake amemuita kwa ajili tu ya tendo la ndoa. Mwanamke yule anakataa kabisa kuitikia mwito huo. Na wanawake wengi wakiitwa na waume zao, wana msemo wao huwa wanasema, leo sijisikii vizuri. Sasa ujisikii vizuri leo ni maradhi gani hayo ambayo hujisikii vizuri? Basi twende hospitali kama hujisikii vizuri. Haya si maradhi ya hospitali. Mimi mwenyewe tu leo na kama najisikia sikia hivi leo kama siko sawa hivi, basi ndo ashakupotezea hivyo shekhe. Mwanamume maskini unalala, unakosa furaha, unakosa amani katika moyo wako. Na mwanamume mnyime kila kitu, lakini tendo la ndoa ukimnyima shekhe, wallahi umemuudhi, wallahi umemfanya akili yake ifikirie mengi, na unaweza kumfanya pia akaingia kwenye haramu. Wala siwatetei wale wanaume ambao ni wazinzi ambao wanawaendea kinyume wake zao. Lakini inaweza kuwa chanzo na chachu na sababu yule mwanamume akafanya nini? Akaenda kuzini. Sababu ni nani? Ni yule tu mke wake. Wa hadha dhulmun kabirun. Na mwanamke anapolifanya hili la kukataa kwenda kufanya tendo la ndoa na mume wake, hii ni dhulma kubwa anaifanya kwa mume wake. Tastahiqu alayhi almar'atu sakhata rabbiha, anastahiki yule mwanamke kupata hasira za Mola wake mlezi. Wanawake wanaliona ni rahisi hilo jambo, lakini anapokataa tu, hana sababu ya kisheria, anapata hasira za Allah wa la'nata malaikatihi, na anapata laana ya malaika wa Allah. Hili ni jambo dogo, lakini mwanamke anamwambia mwanamume, wewe utajipanga bwana, kama umekasirika wewe kasirika, waipenda utafikiri mperemende. Si ameumbiwa hivyo shekhe, zuyuna linasi hubu shawati minan nisa, tumeumbiwa hivyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, pindi mwanamume anapomuita mke wake kwenye godoro lake, tandiko lake, matresi yake, kinaya. Hii ni kwa sababu ya kwenda kufanya tendo la ndoa. Faabat, akakataa yule mwanamke. Fabata ghadbana alaiha, mwanamume akalala hali ya kuwa ana hasira na yule mke wake kwa kunyimwa tu lile tendo la ndoa. La'anatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule analaaniwa na malaika usiku mzima mpaka kuingia asubuhi. Si unaona balaa hii sasa? Lakini wanaliona ni jambo dogo wanawake maskini. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3237, Muslim kaipokea kwa nambari 1436, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 532. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema vile vile Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha batatil mar'atu, wasikilize vizuri wanawake hadithi hii.
Baadhi ya wanawake wana huu mtindo, wawe makini na hadithi hii. Idha batatil mar'atu, pindi anapolala mwanamke, hajiratan firasha zawjiha, ikiwa amelihama lile tandiko la mume wake, ikiwa amekihama kitanda cha mume wake. Kwa sababu gani? Eti anakwepa huyu mwanamume, nimemnyima tendo la ndoa, awezekana usiku akanivamia mimi sijijui nimelala, akapiga mzigo huu, wacha nkalale kwa watoto. Sasa mwanamke anapolala kwa kumkimbia huyu mume wake tu, laanatha almalaikatu hatta tusbiha, wanamlaani malaika mpaka kuingia asubuhi. Je, hakuna wake zetu ambao wanalala kwenye vitanda vya watoto wao? Amesumbuliwa kule na mume, mume ataka mzigo, bwana mwanamume unielewi bwana, mimi leo sijisikii bwana, leo shikwa shikwa ile tafashi. Sasa huyo anaingia chumba cha watoto, anapiga jibrangeti, mnakutana asubuhi. Usiku mzima mwanamke huyo analaaniwa na malaika mpaka kunaingia asubuhi. Hakuna mchezo shekhe, achia mzigo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5194, Muslim kaipokea kwa nambari 1436, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 408. Namaliza hadithi ya mwisho. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ma min rajulin, hakuna mwanamume yoyote, yad'u imra'atahu ila firashiha, atamuita mke wake kwenye lile godoro, kwenye lile kitanda chake kwa ajili ya tendo la ndoa. Fataba alaihi, mwanamke yule akamkatalia mume wake. Illa kana alladhi fi samai, isipokuwa atakuwa yule ambaye yuko mbinguni, ambaye ni nani? Allah jalla fi'ula. Sakhitan alaiha, amemkasirikia huyo mwanamke, hata yarda anha, mpaka mwanamume amridhie mkewe amsamehe. Unaona balaa shekhe, wewe unaziweza hasira za Allah? Ikiwa umepata hasira za Allah, unatarajia kupata radhi za nani? Za shaitani. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atamkatalia mume wake tendo la ndoa, hana sababu ya msingi ya kisheria ya kumfanya asifanye tendo la ndoa na mume wake, basi ajue mwanamke yule usiku mzima ule ana hasira za Allah mpaka inaingia asubuhi, ana hasira za Allah mpaka inaingia jioni, ana hasira za Allah mpaka yule mume amwambie mke wake, basi mke wangu mimi nimekusamehe kwa kile ulichonifanyia usiku. Basi hapo mwanamke yule ndo anasamehewa na nani? Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1436, Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 3237, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7080. Wapenzi katika imani, bado hutuba yetu inaendelea kuhusiana na wale wanawake ambao wanawadhulumu waume zao. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu na wakati tuje tumalize hutuba yetu katika Ijumaa inayofuata insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.